Tulisema Yusufu kuzaliwa yake ilikuja kuondoa aibu ya mama yake. Na hii tukasema popote pale tutajikuta lazima tuhakikishe kuna kitu tunaongeza, kuna aibu tunamaliza na tunapunguza fasi fulani. Tukazungumza jambo la pili kuhusu maisha ya Yusufu. Pale pale tu alipozaliwa, maandiko yanasema mama yake akasema, Mungu na niongezee mwana mwingine. Na ndio maana walimuita jina ya Yusufu. Tukasema maana ya jina Yusufu ni kuongeza. Hatupaswi ishi mahali pana watu kwa ajili ya kuwa mzigo pale, lakini lazima uwepo wetu iongeze kitu fulani. Na jambo la tatu ni lile tulikuwa nazungumzia juzi na jana, tukisema pale mamake alisema wazi, Mungu aniongezee mwana mwingine. Maana kwenye Yusufu iko kuko mwingine mwenye anapashwa kukuja. Tukaonesha ni vitu gani vinaweza sababisha sie tukue wa maana kwa wengine, na nini nawezi tufanya kwenye tuko vitu vikuwe naongezeka. Tukasema cha kwanza lazima ukutane na Mungu. Huwezi kuleta kitu kipya kama hauna Mungu mwenye iko na kapasite ya kuumba vitu. Wengi wanaofanya maisha na kushindwa ni wale wanaofikiri kwa nguvu zao watafanya mambo. Daudi alielewa ile akasema, pamoja na Bwana tutafanya mambo makubwa. Siri tu ya ushindi, siri ya kuleta vitu vipya ni kukutanana na Mungu ambaye kila leo huwa ni mpya na huwa analeta mambo mapya kwetu. Tulisema jambo la pili litafanya mtu awe mpya kila leo ni kazi, travail, mazoezi. Hakuna kitu kipya unaweza leta kama hauna mazoezi. Hakuna kitu kipya unaweza shtula nake watu kama haufanyake entraînement ya mingi. Joueur wa nguvu haiko mwenye alicheza kwanza match, lakini mwenye alifanya entraînement ya mingi. Hawawezi kukutia kuliste ya wenye wataanza match kama mu entraînement haukuonesha force. Ni préparation njo ina déterminer alignement yako mu match. Unaweza ona joueur anajulikana ni meilleur joueur, lakini kocha anamwanzisha nje. Ukiuliza juu ya nini alianza nje, watakwambia mu entraînement hakutumika mzuri. Manake mwenye anadharau mazoezi anadharau kufanya vya ajabu mbele ya watu. Ukiwa muimbaji usikie imbia mbele ya watu kwanza, lakini jifunze kuimbia tamu mshambre, kuimbia msalon, kuimba sa uko na sukula masahani na uko na eliminer ma demi-ton, uko na eliminer ma dièse, pour que siku utasimama mbele ya watu basisikie ma imperfection kuwe, baone kama huyu ni professionnel. Tunapowahubiri hivi msifikiri tu ni Roho anatufunulia. Ni kweli Roho anatufunulia, lakini pamoja na maandalizi makubwa. Usione leo mtu anavuma uwaze ni fruit ya hasard au ni resultat ya hasard. Mkuvuma hakuna hasard. Na Joseph mbele ya tafsiri ndoto ya Farao ilibidi afanye entraînement mu prison. Bwana asifiwe. Kila Kitu kizuri utafanya mbele ya watu. Mungu hawezi fanya na we kitu kenye hayafanyaka na we msekre. Lazima akifanye kwanza na we kwa siri, alafu atakapokutia mbele ya watu utafanya mambo makubwa na ya ajabu sana. Uko muombaji, tumika sana uombaji yako. Ile kuomba yenye uko naomba sana, iko siku watakuleteaka mtu mwenye iko tabani, hautasumbuka. Mu 2007 8 hivi nilikuwa nafanya permanence mkanisa. Nilikuwa nalala tu mkanisa, lakini sipate wakati ya kuomba. 0 bakaniletea dada moya jina yake Francine, mapepo ziisha mzimilisha. Bakakia piga hodi mkanisa, ikajikuta mi peke njo niko mkanisa. Nikafungulia familia. Se tunaleta dada yetu alizimia. Mei tunajua ni mapepo. Ndugu zangu, nilipiga magoti. Niliombea Francine. Pepo wachafu mtaacha Francine leo. Nilitoka jasho hapa kuliwasha pali alamuke njoo kaendi iko na kwa baridi. Muromi naanza sema huyu iko salisha kufa. Kumbe hayakufa. Niliomba, niliomba. Sasa nilichoka nikatwala Biblia. Nikaanza mpiga kukichwa. We mapepo musikie nguvu za neno. Kumbe neno haina nguvu kwa kuifunga. Neno iko na nguvu kwa kuipekua. Usiwazo kilala na Biblia kukichwa njoo hautalota mubaya. Utanikiwa na Biblia iko pale. Tuko pamoja. Bien, unanigiwa. Pepo aziogope mwenye iko na Biblia. Pepo zinaogopa mwenye anapenya, anatafakari neno na kulitamka. Pepo haiogope. Oh, pepo toka usikie nguvu za Biblia. Na ngwani exagere. Haiko kukemea pepo kwa jina la Yesu ndio pepo inatokaka. Hamunisikie. Haiko kukemea pepo kwa jina la Yesu ndio pepo inaogopaka. Inawezekana ukemee kwa jina la Yesu na pepo isitoke. Juu Yesu hautavuma mjina ya Yesu mwenye haiko mwe. Nguvu ya jina ya Yesu ni wakati mwenye iko nasema Yesu anamjua Yesu, anaamini Yesu na nguvu za Yesu ziko mweye. Oh, haunisikii. Kama ukisoma Matendo ya Mitume sura 19, uliza kwa ba garçon saba balikuwa na buyuai. Bakajifungia munyumba mwana garçon na mwanaume mwa wa mapepo. Bakaanza mkemee. Mtu mwa wa mapepo. Batoto saba, ba garçon saba. Na Biblia inasema balikuwa tu waangaishi moya hivi. Bakaanza kemea mapepo. Tunakukemea kwa jina la Yesu mwenye Paulo anahubiriaka. Pepo zikawajilia bien. Ule Paulo tunamjua. Na ule Yesu tunamjua. Nyie muko banani juu mutukemee? Bakakosa jibu. Mutu mwa mapepo akajigunja kuba garçon saba. Aliwapiga, akawapasulia kwa manguo na akawafungulia mlango akasema mwende. Wakaenda yuko atembea mwingine yote ya bavali. Balitumikisha jina ya Yesu lakini nguvu za Yesu haziko mwao. Nilikemea mpaka ikafika 5 heures nishachoka. Nishabakia tu kwa jina la Yesu. Francine hafufuke. Halamuke. Kikitanilumisha roho ni hiki. Mtumishi mmoja yali laliko na ngoroma kwao. Akakuya yenjo ataongoza maombi ya asubuhi ya 5h30. Mimi nahubiria ile ile verset. Au moins tai tuko nasoma deux versets. Meko kwa nishahubiri mwezi mzima verset moja kila siku kitu ya mpya. Haiko seo juu nilikuwa najua tu sana.
Kuko be nilikutana naka nabo bakanisaidia. Oh, unaweza kuwa uko Apollos, uko naongea mzuri, uko na esprit verset mu maandiko, lakini utakutana na Priscilla na Aquilas watakuonesha njia mzuri zaidi. Kujua haitaacha usikutanaye na wengine bakusaidie. Kiburi ni wakati unawazaka wewe ndio unajua kuzidia watu yote. Kuko siku utakutana na mwenye anakushinda. Na ukitaka ukuwe wa maana kwa wengine, hakikisha unaingiza kipya na chuki ya mpya kiingie, mpaka uitike ufunzwe, mpaka uitike ukutanaye na mwenye anakuzidia na umkubali. Kuna mengine hujakubali mtu, huwezi rizi vyake. Ukibakia na vile vile watakuchoka, lakini ukikia na vya mpya watakupenda zaidi. Wakati mwingine usiulizake juu ya nini mnaanza nizoea. Tulisha kuzoea juu tulishajua mwanzo, conclusion na development yote. Mtumishi akikia tu unajua atasoma hii verse, atasema hii theme. Paka ilifika wakati mmoja tulikuwa na mhubiri moya sana uhubiri, ona vile Bakristo wengine baishalogeo. Sauli atahubiri watu utase gloire à Dieu. Leo tunapata mhubiri mzuri mwe hakawi yake. Ule jamaa alikuwa anasoma tu verse. Anaisoma, akishamaliza anasema bandugu, mumesikia Bwana anatupenda na Roho atawafunulia, mubarikiwe na neno la Bwana. Batu yote hey, maana wakiona mtumishi atahubiri, banapiga mikono juu, wanajua ni 5 minutes ya neno. Kanisa itakomala bila neno. Tukaelewa ule jamaa, sasa tulianza ubiri mzuri ndio tukaelewa ule jamaa hatukuwa nampenda, tulikuwa na jiloga. Na hakukuwa njoo na verbe. Iko impossible bakupatie verset au usome verset yenye utashindwa expliquer. Bwana asifiwe. Mtu anakomala wakati anafunzwa. Utapata kipya wakati unafunzwa. Wewe uniambie wote walipita ku masomo ungebakiaka tu mu première primaire. Ungejua nini? Uishie tu mu première primaire. Unajua kama tunatoka mu première primaire zamani, au hata leo. Zamani tulikuwa toka mu première primaire, bien mtu aishajua vya nguvu ni jina yake tu ndio anajua andika. Njoo vya nguvu. Si mnakumbuka? Vya nguvu. Leo njo changement ishakuwa. Nani mwanakumbuka ile mawakati? Sie sasa mimi nianza masomo ma 95 96. Ile wakati juu uende ku masomo haikukuwa seme oh 3 ans 4 ans 1 an. Hata uko na uita kama mkono haiyafika hapa hausomi. Make uko mfupi uko na kenza me mkono kama haiyafika hauende siku masomo. Njoo vile sisi tulikuwa napitia hako. Unaona mtu anatoka mprimaire unajua tu A, tena sisi tulisomeaka kuma village. Hautasoma A B C. Français ilikuwa sisi tulisomea kuma village make mu primaire, mu première njo batanza bafundisha Kiswahili. Mu troisième njo français naanza. Nyibe mulizaliwa muvile mshukuru Mungu. Kuko vya mingi vya muliswata. Basi mimi nasema bongo. Basi banajua vya niko naongea hapa. Pale useme A B C inakuwa A B C. Si hatukusoma C, ni C. Hii kie mnaonaka haikukuwa kama alphabet si tulisomaka. W si tulikuwa naita W. Y si tulikuwa naita Y. Mnakumbuka? Mama wanakumbuka. Mama wanakumbuka. Si hatukusomaka X. X mu alphabet ya Kiswahili hatukuisomaka. Hatukuisoma. Tulianza jifundisha alphabet ya vile ni mu 3e primaire. Asa uniambie zile retard zote uishie mu première, ubakie na matière ya première.
Siku takutana naka na mwalifika mu 6e primaire. Au uishie mu 6e primaire. Siku takutana naka na mwiko na diplôme d'état. Niveau, ambia tu jirani niveau zinapishana. Kisha mwambie ukikutana na mtu wa niveau ya yulu ya yako, shuka chini yake akusaidie. Eske mnanisikia? Huwezi falia watu kama ukutanane na mwenye atakusaidia. Hata uwe Paulo, Yesu alipokutanana na Paulo akamfanya kipofu siku tatu. Juu Paulo macho ifunguke, wakamubeba kwa sacrificateur. Ilibidi Anania muombe. Sana muombea, njoo maekae zinaanguka. Maganda, Biblia inasema pia maganda. Kumbe Paulo alikuwa samaki. Mwenye maganda inaweza anguka hapo. Mais ukisoma Paulo, ça c'est profond, très profond d'ailleurs. Ukisoma Paulo, hatuna hata exploit za ule Ananias mwaliombeaka Paulo. Mais ule ndio mwenye Mungu anatia kumikono ya Paulo. Maana ni kusema nini? Unaweza kuwa na destinée ya kabambi, lakini leo hauyakuwa wa nguvu. Unaweza kutana na wa nguvu kuwee leo, mais après miaka 5 wewe ndio utakuwa nguvu kumzidia. Itika tu ushuke chini yake. Huduma ya Musa ni ya fimbo, huduma ya Joshua ni ya mpanga. Kati ya fimbo na mpanga nani wa hatari? Lakini Joshua aliitika hata iko na huduma ya kilo ya baba yake, ajifunze mengi kwa baba yake. Na ninachopenda ni hiki, kama Musa babake na Joshua atapasula bahari ya Shamu, Joshua naye mbele ya Yordani hata chichibe, atakumbuka vile alipasulaka bahari, maana na mimi pasula Yordani. Na kwenye Musa aliishia, ndio kwenye Joshua alianzia. Ukitaka ufike mbali, itika ufunzwe. Itika ufunzwe. Na mkufunzwa ni saa ya disparition. Mwingine ndio iko naonekana, wewe hauonekane, lina waka muwe, wanakuambia tulia, wakati itafika. Kuko wakati ingine Mungu atajua wewe uko na destinée ya kabambi, lakini jua kukuconserver na kukuprotéger anakuficha kwanza. Kuko neema yenye kichomoka saa hii mara moja inaleta skandal, inakuwa wivu kwa watu wengi juu yako na unakufa mbele ya wakati. Sasa Mungu anaitika ujifunze upate vingine vya mpya. Na kwambia kukuwa na neema ni kitu ingine na kuchunga neema ni kitu ingine. Ba mingi balikatala funzwa. Hautafalia watu kama haufunzwe. Meme Yesu siku moja iko naambia wanafunzi, ase mi sibaite tena, mu Jean 15:15 anasema sibaite tena watumwa au watumishi, bali nawaita kuwa marafiki, kwani nimewaonesha yote niliyojifunza kwa Baba. Kumbe Yesu naye alisomaka. Kudunia hakusoma, lakini kumiguu ya Baba alifunzwa. Na sana funzwa, naye sana fika kwa wanafunzi, anawapoteza pendant 3 ans. Ya muikale hapa, hamutatumika bado. Siku ndaenda mutafanya ma exploit effectivement. Matendo ya Mitume tunasoma wa Petro, tunasoma wanafunzi ya Yesu, tunasoma na wengine wote, ni juu waliitika baikale bafunzwe. Lakini weye mimi naenea, unaenea kweli? Wewe unaenea. Tuache ile, tuitike, tufunzwe. Kusa jirani mwambie funzwa tena. Leo acha niguse kitu kingine kenye kitatubariki juu ya Yusufu. Utaenda soma kunyumba Mwanzo 37 mstari wa kwanza kushuka. Msomaji mzuri utaenda somea yote ile chapitre 37 yote kunyumba. Kuna vitu mingi utaelewa vile mimi natasema hapa. Mstari wa pili nasema Israeli akapenda Yusufu kuliko wanawe wote, kwani alimpata katika uzee wake, na akamshonea kanzu ya rangi zambarau, akamshonea tunique ya plusieurs couleurs. Tulipokuwa watoto zamani walikuwa tuambia si ile robe ilikuwa na rangi saba. Japo Biblia haisemi ilikuwa na rangi saba. Biblia inasema ilikuwa na rangi mbalimbali. Maana sama zilikuwa saba, zaidi ya saba au tano, zote ni rangi mbalimbali. Lakini kiami najua baba akamshonea kanzu ya rangi mbalimbali. Na hii kupendewa na baba, ndio Biblia inasema ndugu zake wakamchukia. Mnakumbuka kumwanzo tuliona que Joseph mbele ya mama yake alikuwa wa kwanza, kwa baba yake alikuwa wa 11. Meona sasa mwenye alikuwa anamkamata wa nyuma anampenda. Manake itafika wakati namu wale wale walikupinga, mtatoka wewe watakukubali. Kupingiwa haiko mubaya kama uko travailleur. Tumika mpaka mwenye alikupinga siku moja aseme hata nilikuwa nampinga mimi namuitika. Unakumbuka Yesu alikuwa amuuliza wewe ni mwana wa Mungu, anasema wewe umesema. Lakini kumsalaba mubale wale walimpinga. Sasa waliona phénomène moya hivi, bakasema hakika kwa kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Sasa Yesu yeye alisema na alishakufa, mimi na wewe watakuwa natuitika na tungali hai. Niende mbali nikuonye nikwambie, usiitike mtu na alishakufa. Usitape mtu sa alishakufa. Tapa mtu na angali mzima. Hautanitapa nikisha kufa, ndabisikilia wapi? Na probleme ya watu ya leo wanapenda njo mwalisha kufa, memsali kwa mzima hawamhangaiki. Onesha upendo kwa mtu wakati angali hai. Patia mtu saa angali mzima. Saidia mtu saa angali mzima. Sijue jua ni watu wanapendaka maiti kuzidia mtu mzima. Mtu angali mgonjwa mlishindwa enda mtembelea kwa hospitali. Mesana kufa mnauza cercueil ya $2000. Alors que kwa hospitali alikosa $100. Mnaona roho mbaya ya watu. Baleo hawawezi kumbuka ile wimbo ya Sina Ndugu. Sina Ndugu. Alikuwa mgonjwa na alikuwa naomba. Na kwa kanisa wakamdharau, familia njoo haikumhangaikia, lakini sali kufa. Ona dépenses zilifanyika. Kama haupendi mtu na angali mzima, usiende hata basi kumaziko yake. Msikuwe naonesha upendo kumutu maisha kufa na mlishindwa muonesha upendo na angali mzima. Upendo yako kwa maiti haitaacha bakuite mtu mwema. Wema yetu tunafanyake nalipiwaka siku moja, na mabaya tunafanyaka nao tutailipiwaka siku moja. Wengi tutakosa Mungu juu ya ile roho mubaya. Tunapenda tusaidie mtu mwalisha kufa wakati tungemsaidia na iko mzima, angekuwa samwa baraka hata kwa watoto yetu siku moja. Mnajua kama kwa wengine wanakufa haikuwa mpango ya Mungu. Mero mubaya tu ya watu. Bien mtu anakufa na naenda na Mungu hakupanga akufe. Msikuwe na waza wote wanakufaka ni Mungu ndiye alibachukua. Kuko wengine ni roho mubaya ya watu ndiye iliacha na kufa. Bwana asifiwe. Yusufu akapendewa na babake, lakini attention, upendo ya Yakobo kwa Yusufu ikainua chuki ya ndugu zake kwa Yusufu. Narudilia. Upendo ya Yakobo kwa Yusufu inasisimua chuki ya ndugu zake. Aha. Hawakuchukia Yusufu na hawaona upendo ya baba kwake. Hawakuchukia Yusufu na hawayaona baba yao anamshonea robe.
Manake kwa wanakupendaka ni juu hauyapata kenye hawapende upate. Anacheka na wewe ni juu mungali mateso. Anacheka na wewe ni juu mungali crise. Anakupenda ni juu mungali chini nyewe wote. Na ukitaka panda, chuki inaonekana. Hakuna mtu mnafiki kama huyu. Mtu mubaya ni mwenye wakati muko chini muko marafiki, lakini mkipanda anakukritike. Adui yule. Na Mungu akutenge naye kwa jina la Yesu. Biblia nasema bien, bakachukia Yusufu. Saba aliona babake anampenda na saba aliona babake anamshonea robe ya kumdistingue na watu. Maana yake wanakuchukia juu uko na kenyo na bazidia. Ukiona mtu anakuchukia na hauna naye problem, elewa kama haiko mlozi, maana yake alishaona unamzidia niveau. Ona tu sura ya mwenye iko naitana mbaraga na uone mwenye iko naita mbaraga. Utaona tu kama mwenye banaita mbaraga ni wakiana kuzidia mwenye iko nasema huyu ni mbaraga. Zingine ni makomplexe njo zinabasemeshaka. Kama mimi nakushinda hata unikritikia haitaacha nisikushinde. Kama niko yulu yako hata unichukia haitaacha nisiendelee. Chuki yako haitaacha Mungu asiendelee fanya makubwa na mie. Niongee na mtu moya, wewe uko Sauli unachukia Daudi, haitaacha Daudi asikuwe mtu kadiri na roho ya Bwana. Chuki yako kwa mtu mwenye Mungu anapenda haitaacha Mungu asiendelee mpenda. Utakufa wewe peke na tension. Unapenda upate magonjwa ya moyo, chukia mwenye Mungu anapenda. Juu please utamchukia, please Mungu ataendelea kuonesha upendo yake kwake. Na nitabirie mtu mmoja, zaidi adui watasimama, zaidi Bwana aoneshe neema yake kwa maisha yako. Usijiulize tena kwa nini wanakuchukia, kwa nini wanakaa vikao kukuchafua. Ni sababu kuna neema ya Mungu juu ya maisha yako. Mtu wa neema wanamchafulaka tu, lakini neema yake itamsukula. Batakuchafulia ushuhuda, Mungu atakusukulia ushuhuda. Batasema mubaya, Mungu anasema maneno mazuri kwa maisha yako. Anaye neno ya mwisho kwa maisha yako si yule anayekuchukia, bali ni Bwana Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Uko mtu mwenye atajitia buadui kuwe, kumbe ajue kama wewe utamsaidia kesho. Asema kachukia Joseph bien. Hasa ke mimi napenda atamchukie Yusufu, Yakobo atampenda tu. Hata unichukia yeye, usiwaze ndaishia kuwe. Kuko wengine wenye watanipenda. Tena wenye watanipenda haiko sio kwa ni bafanyi. Unajua mwenye anakupenda haiko sema mpaka umpatie kitu. Mwana kupenda anakupenda tu gisi huko. Anakukubali gisi huko. Ukiona mtu iko nakwambia mimi nakupenda na iko atafuta intérêt kwako, elewa hakupenda, anapenda njobi yako. Mungu atakuletea wenye watakupenda bila intérêt fulani. Bana banana na wewe. Na tena note bien, mwenye anakupenda hata kuone mumadhaifu ya yeye anakuvumiliaka juu hakukuya juu ya vile, anajua wewe ndio unamuinteresse. Asa utembee tena na fulani juu ya wapi? Anakuwaka wa kushirika mbio mbio na wewe unashirikaka. Na kama ushirikake na huko vya unafaka vinakwaza. Kila mtu yuko na bulema yake. Bwana asifiwe. Yusufu wakamshonea robe. Na tukipata wakati tutawaonesha kama Yusufu alivalaka robe tano mu maisha yake. Hii robe yenye Yakobo anamshonea ni robe ya kuonesha upendo kwa Yusufu. Manake nini? Mwenye anakupenda kuko tu kenye anaoneshaka juu yako. Usiniambie unanipenda na hakuna kenye ulishanifanyizia. Upendo haiko ya maneno, upendo ni ya matendo. Ndio maana ni conseil gratuit. Musiende pendana na hamuna makazi. Muache vile mbele upende, tafuta kazi. Hii mimi nairudilia bien.
Dada sitasema vile juu wasisikie mbaya. Mimi niseme hivi frère, usiende penda dada wa watu na hauna kazi. Adamu baba yetu, Mungu akumuletea mwanamke na hayampatia kazi. Mbele Mungu aumbie Adamu Eva, alimtengenezea kwanza bustani ya Edeni na akamwambia ilime. Maana anajua umu hamutakosa muogo, umu hamutakosa maragi, umu hamutakosa vya vitamsaidia. Sa mwanamke atakuya asilale njala, asikose vya kukula. Usiende enda kwa dada wa watu na hauna vya utamupa. Na hii ni shauri yenye iko ya bure. Batu wanaweza kusaidia kumali, mtu analeta mbuzi me hata kuana kupatia ratio utapatia mwanamke kila siku. Ni wewe peke ndio utateseka naye. Hauna kazi, usiingie mu vya kuoa na hauyakuwa tayari. Jitafutie kwanza, tumika, eneza, so nakuwa tayari, njoo uingie munani mfuaye. Nisha kwa ona nakwambia hata siku moja ya mariage ni experience. Sinisha kwamo, nisha wakutana na mtu wa Mungu. Nishaona kumagumu ya huku yenye unagonjwa na biko kulomba rasio na wanajua unagonjwa. Unagonjwa, niligonjwaka 2 semaines après mariage. Ona ile kifukutu ya mlipata mufete bilishaishi. Nikagonjwa ya serie. Mwenzangu iko nalia. Me magharibi siko nasimama. C'est chéri. Nikawaza wanatanipatia neno ya faraja. Nikasema oui chéri, c'est ni ration. Bakaniongezea magonjwa ile ile saa. Unaanza jiuliza. Hautamjibia memuro, unaanza jiuliza. Anasababu kama nimekuwa nagonjwa, siko natoka, siko nafaa kitu, natazitosha na uko obligé juu ni responsabilité yako. Mwende oa, mwende mwende, mujitayarishe mbele, mujitayarishe mbele, msichokoze mapenzi na wakati haiyafika. Na waambia hakuna jaribu sa vile uishi na mwanamke na hauna vya mtakula. We peke unakosa raha, unakosa kama ukimbie nyumba. Mapendo ya kweli ni yenye nasindikizwa na matendo mema. Hautaniambia unanipenda kwa maneno, lazima nione nini unafanya kwangu. Mwana kupenda hawezi kusema mubaya. Mwana kupenda hawezi ikala hata kuliko nasema jina lako mubaya. Hana wakati ya kusikia bana kusema mubaya. Na mwenye anakupenda iko tayari hata kuambiana mubaya juu yako. Hapana tembea na mtu matakwambia nilisikia viko na kusema hivi na hivi na hivi. Ile na kusaidia nini? Sina kuongezea tena stress. Uko na lazima ya mtu mwenye hata kuambia vyenye bali kusema, lakini alikudefendre kwenye hauko. Kuwa na watu saba Petro, unatachezea Yesu lisikie naenda. Hata kama Yesu alipatisha Petro haya akarudisha ile lisikio, me Petro alionyesha kama anapenda Yesu. Na niende mbali kwa sanjo, maana Yesu alielewa Petro sali msaliti. Akaelewa kama meme hata nanikana hapa, me alikata masikio kule kuonesha kama ananipenda. Me hapa huko watu wenye banakuambia wanakupenda ni juu muko nao. Muachane tu, atakutandika na kukuyanika we wote. Huyu bure, huyu kichwa bunga, huyu kiwerewere. Japo sasa alikuwa na wasi, hakuna mwingine sawe. Mungu akutenge na wale wanafiki kwa jina la Yesu. Mnachukilia Yusufu nini? Juu tu babake anampenda. Hata mchukie Yusufu, Mungu naye angali atampenda tu. Juu kuko mpango mkubwa Mungu iko nayo kwa maisha ya Yusufu. Unichukie na usinichukie, kama Mungu ananipenda inatosha. Uniseme mzuri au usiniseme mzuri, kama Mungu angali na mpango ya mzuri kwa maisha yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Maandiko yanasema non seulement Jacob akapenda Joseph na kumshonea robe, meona sasa vita kubwa ya Yusufu njoi. Akaota ndoto. Sema na mie ndoto. Vita kubwa ya Yusufu ni ndoto yenye alilotaka. Au niseme ni ndoto zenye alilotaka. Yusufu alilotaka ndoto mbili zenye Biblia inaonesha. Na Biblia inasema saa yenye alizilota bandugu yake banazisikia, njoo bakamchukia sana. Bo, question yangu ni hii. Munachukilia Yusufu nini? Na nyi hamulotake? Sinabo wanalotaka. Mais problème ni nini? Abo walikuwa na ndoto yenye haina interpretation. Mais ndoto ya Yusufu hayo wanajua maana yayo. Ça veut dire quoi? Nyie wote mnaweza kuwa na vision, lakini mwenye hakupenda akiona vision yako ni ya maana kuzidia yake, ndio inakuwa mwanzo ya chuki. Ba mingi banakuchukia ni juu banaona vyenye uko navyo vinazidia vyao. Ukiona tu mtu anakuchukia, anakuchafula, anakutakia mabaya na hauna probleme naye, elewa tu kenye kiko mwe kinazidia kyake. Asema kamuchukia juu ya ndoto. Mais entre parenthèses, juu ya nini banachukia Joseph? Un, ni juu ya ndoto, mais deux, ni juu alibaelezea. Hange baambiaka nililota hivi na hivi na hivi, habangejua na habangemchukia. Maana kwa yenye vita yenye ingine yenye unajileteaka juu ya kushindwa chunga siri. Maisha haiko ya kujianika. Surtout nyile mnapenda poste. Mtajiinulia vita yenye haikukuwa napangiwa. Na bambia huko vita ingine nasimamaka Mungu akuipanga kwako mebujinga yako. Njoo inakuletea vita. Ulivala kango kamwe shere. Hey, Mungu ametukumbuka na unajifaa hivi. Asei turu hamutatuweza. Banani? Banani be habatakuweza. Maisha ya mtu ni siri yenye ba pembeni habajue kwake. Nguvu yako mbele ya mwenye anaweza kuwa adui yako ni sahana vyenye anaweza kuchafula navyo. Na vyenye sahana vyenye vinaweza acha kuchukia. Unajua bangapi banaombaka ukufe? Biko naomba ukufe na habajue nguvu zako. Bakizijua kama hauchunge maisha ya siri, uko unajiinulia vita ya ajabu sana. Bingine fanya na unyamanze. Mumoya aende hapa kwa mfano, je m'excuse kusema vile. Uende mubisi, ulishayalisha. Tunaenda mbali. Voyage ya bisi, munaenda mbali. Benzako biko nenda mavio, banaendaka ma business class. Mais hata publiata. Maintenant je me demande, wewe ukienda Dubai sai, tutakuweza kweli? Yo, na YouTube, na TikTok, na WhatsApp, fasi yote Facebook itajua. Uko mwingine balimwambia tutaenda Bulaya, akaenda laga quartier yote na hayakuwa na passeport, mais anaanza laga watu yote, niko naenda Bulaya. Habaende Bulaya bila passeport. Juu ukishapata passeport il faut processus ya kutafuta visa. Sasa na passeport hauyakuwa nao unaanza laga. Kuko vingine unasemaka ni kweli, mais una renforcer balozi juu wafunge maisha yako. Vita zingine tunazipata kiujinga juu tunapenda tuonekane. Mnajua kwa miujiza zingine za Yesu alikuwa anafanya na anaambia watu msiambie watu. Njoo Yesu.
Mwenye ni star de star. Mais anafaa kitu anaambia watu, msiambie watu, muiweke siri. Nguvu yako ni siri yenye habajue kuweye. Kuko mwenye angali nacheka na wewe na anakuheshimia ni juu hayajua siri yako. Siku ataijua ndio atakuwa adui numero 1 wako. Tena na hakuna kile kinasumbua kasa vile mwenye iko nasema vyako aliseme na precision juu limwambia siri zako. Ambia jirani usijifunue kwa kila mtu. Na usitilie kila mtu confiance. Tilia tu Mungu confiance. Kitilia mwanadamu confiance atakumenya wewe wote anakuacha hadharani. Juu tu wakuchukie iko tayari mwenye anaweza kutungia bongo kisha apate kweli kuwe. Atakufanya haya. Atakuwa samu iko na maisha yako mikono hivi. Iko na kumanipule mubaya sana. Même ile telefone yako haiko kila foto ndio uko natia mtelefone yako. Mes frères et sœurs, hii ni conseil juu, lakini nakuwa papa banaanza bifanya. Hata mapenzi iwake ya msifike mwile viwango kusema nitumie foto yenye hauvale. Ile ndio ushenzi ya haut niveau. C'est mimi nakufaire confiance, mimi nataka kutumia uivute sai sai. Ase haki utanitumia yo mimi naiona na mimi navuta. Tuma. Hey. Sura yako itatembea dunia mzima. Haiko wewe peke ndio utapata haya. Utaolewaka. Utaambia watoto wako nini? Kwa hiyo mnafahamu nasema ni mapenzi, kumbe ni kaburi ndio mko najichimbia. Kama mlikuwa hamjue, kaburi ya kwanza ya leo ni hizi réseaux sociaux. Ku réseaux sociaux unaweza heshimika, ku hii réseaux sociaux unaweza zaraulika. Tena aibu ya ku réseaux sociaux haiko ya mwaka, ni ya siku zote. Unawaza balishasahau après 10 ans banasukuma tena foto yako. Kuko balikuwa batakuwa bahubiri bakubwa, lakini bakafahamu karamusi, video zabo zikazunguruka dunia yote. Leo hakuna mwenye iko na baita. Telefone ni ya mzuri juu na kusaidia uongee na watu, lakini ukitumikisha mubaya itaexpose maisha yako mwali ya mubaya. Kuko video yenitia ku TikTok wakanichamba, japo nisema angu kweli. Heureusement TikTok inayo najuaka kusoma ma message, ikiona hii haina maana inaifiltre. Mi peke njo nikaiona nikasema aliniambia mubaya kweli. Nilikuwa na ubiri wa jeune Butembo, mimi nabaambia hivi, tabia ya mtu hauwezi jua kwa siku moja. Haupende mtu juu ya tabia, unampenda kwanza juu ya sura, kisha sona mtia munyumba njo tabia njo nachunga munyumba. Mimi nadhani ni vile. Iko vigumu nikutanane na dada mara moja nijue tabia yake. Ni sura yake njo inanivutia. Mnanisikia? Nadhani ukiuliza surtout kwa wenye wangali ba jeune sami baisha ukimuuliza atakwambia madame kia kwanza kiliniatiraka kwake ni beauté. Beauté njo ikanisukuma nikaanza sa mchumbia. Sasa nilimtia munyumba ndio beauté na achaka mimi nakuwa naye metabia yake sasa njo inaacha munyumba inaendelea bien. Njo nikasema habaowake tabia wanaowaka kwanza sura. Nikasema ni kweli tabia inachunga bunyumba, mesura njo inaatira kajuba o. Kisha na nikaongeza tabia inaweza badilika, mnajua vile tabia inaweza badilika, mesura hayo haibadilikake. Bakanichamba c'est menteur que tu es. Na katani onyesha kama anajua maandiko sana, anasema aseme Vashti alikuwa wakienda kuzidia Esther.
Nikamjibia tu pale pale, soma Biblia mzuri. Biblia pekee inaonyesha Esther était belle de taille et de figure. Maana nyuma ya maombi ya Esther kulikuwa buyana, kusura na tuitikiane kuko banamuke bakiana huku nje. Mungu alimuumba mrembo kuanzia yulu mpaka chini, ile tuitikiane. Hata ufe nini hautapata critique kuyeye. Na ukitaka mkritike unapoteza wakati bure juu batamuitika tu. Kuko mwingine kupita yake tu sura yake inakuwa sa passport ya kumpitisha fasi yote. Kuko mwanamke akikuchekea hapa upimeo na bien surtout banatumikaka fasi za kuatire mabiro kubwa kubwa, ni badada ya mzuri ndio banatia ku mulango. Mnajua ni juu ya nini? Mnawazaka sema oni juu balisoma sana, ni juu urembo itavutia. Asa na nyibe mumeokoka, ukikuwa dada wa kiana ni business ya bien ile. Simama pale kumulango ba frere mingi bataona wewe, banaingia mkanisa asema après mahubiri batakuongelesha, kumbe sana ingia humu neno inampata na naokoka. Sijui kama mnanisikia. Ile ile urembo yako dada yangu inaweza vutia wanaume mingi humu, kisha wanaokokea humu kupitia neno. Unakuwa tu protocole. Vala bien. Kama ulipiga kitambala, piga kitambala mzuri. Tengeneza mambo mzuri. Sana ona se vya kwao vinamkamata. Hata ingia mkanisa juu ya Mungu, anaingia juu alikuona. Kisha humu kumbe njoo Mungu alipanga tabanana naye leo. Neno inashuka inampiga. Anasema mimi nabadilika na kumulango hata kusemesha tena, atashuhudia njo siku moja. Bwana asifiwe. Nilikuwa napita nikaona dada wakiana kumulango, roho ya kumpenda ikaniingia, kumbe njo mimi nakia kutanana na wokovu ya maisha. Meba mingi leo buyana yabo isha kwa manipulation ya wanaume. Pale uitumikishe juu ya utukufu ya Yesu. Na kuko wanaume wakiana, unaona kabisa ni bogosi. Mungu alimuumba bie kuanzia yulu mpaka chini, anaenea. Tukua na itika, yote ni matendo makubwa ya Bwana. Kuko wenye Mungu aliumba, unaona iko sawa, waliumbiwa asubuhi na hawa wengine ni juu Mungu achokaki. Ingelikuwa anachokaka tungesema hawa waliumbiwaka na alishachoka. No, sura zinapishana. No, na Biblia na reconnaître, Biblia nasema Absalom alikuwa wakiana sana. Kama wana reconnaître mwanaume wakiana, maana yake nuko wanaume ya mubaya. Ya sura ni mubaya. Aha. Bwana sifiwe. Acha niende maliza kusema hivi. Haiko wetu ndio utakuwa unajibandika kumutu na haoneshake kama anakuwaka kwako na we. Ukibanana na mtu sana unajibandika kuyeye, wetu njo unamuitaka, wetu njo unamtembeleaka, wetu njo unampatia makado, wetu njo unafaaka vya maana kwake, lakini yeye hakujali. Tia yeye nyuma. Banana na mwenye anakubana, pendana na mwenye anakupenda, itana na mwenye anakuitaka, andikia mwenye anakujibiaka, shughulikia mwenye anakushughulikiaka. Hapana tembea na mwenye hakuhangaikia, utagonjwa mbele ya wakati. Bwana asifiwe. Akose tu kitu moja unaweza mpatia bure ni maombi, juu unaweza ombea mtu yeyote ule. Na Mungu anasema napenda wani hata kama kusema na wanichukiao na wachukiao autrement dit, napenda wanipendao, sipendi wenye. Basi wakati naenda kesho tutakuwa na wakati ya maombezi mazito. Juu kesho ndaanza 6h, tunatoka hapa 10h. Amen. Samani. Kesho ukie na mtu. Mimi namaliza. Kesho ukuye na mtu. Juu ya nini ukuye na mtu? Juu tutakuwa na saa za mrefu za maombi. Tutakuwa à peu près na 1h30 ya kuomba tu.
Nani mwashafa maombi ya no stop? Tuiombe kesho. Kesho ona byenda bafundisha kesho. Ndabaonesha vile balitupa Yusufu mushimu, vile balimuvula manguo na vile balimuuzishaka. Mbele afike kule ndabaonesha nini limufikishaka pale. Ndaonesha vitu tatu yenye Yusufu alifanyaka juu aende kutahana bandugu yake, pali bamuchunge mzuri bakamfanyizia mabaya. Na mule mtakuwa vitu mingi sana vyenye bitatujenga kiroho. Amen, amen. Bwana atu.